Hello, my great fans, my great people. How are you? How are you doing? Welcome back to Nelly TV. My people, if you have not subscribed to Nelly TV, please do it now. Subscribe now, like the video, and then you comment. So my people, munaona vile mambo inaenda, munaona vile mambo inatupeleka mbio mbio, eh? Bravo hataki tulale. Bravo hataki tulale, ni kutuhangaisha huku right left center, right left center. Ni wao ni kutuhangaisha tu, hawataki tukuwe na amani kabisa. Wakiona tumenyamaza tuko na amani, wanasikia kiwaru kiwaru hivi hivi, eh? Lakini sasa si tunajua Mungu yupo. Kama ni uchawi wanatumia, tunajua Mavingumu kesho hii ataenda chini. Mungu atatenda maajabu. Mungu atatenda miujiza. Ni sisi tu kuaminia Mungu, maana wanatutafuta kila kona. Vijana wetu Elvona Tycoon last walifungua mlango na karibu boss Senior Dev awafukuze kazi. Ni kwa vile tu huruma ya Senior Dev ako nayo ndio akasema nini, muendelee tu, lakini instant kama hii ikirudia mtaenda home. Mtakuwa suspended. Yes? Yes, tumeona Bravo tena si wamerudi. After sisi kuchangia Fred, si wamerudi? Si wamerudi? Vijana wetu wamejaribu. Wamejaribu. Elvona Tycoon wamejaribu kufungua hiyo mlango, hawajafungua. But sijui ile balcony walisahau kufunga mlango ya balcony ama hao watu wako namna gani? Yaani ni uchawi gani wanatumia, wanaingia tu ndani ya studio na walipitia balcony ni kidhaa. Walipitia 5 saa 11 walipitia balcony. Na hivyo ndivyo waliingia studio. Na nia yao kuja pale this round wanasema hawajakujia pesa ya DCI. Hawajakujia this round, hawajakujia pesa. Ila wao ndio wametuletea pesa. Eh? This round wao wameamua kuletea vijana pesa. Gay. Wonder shall never end. Wonder shall never end. Bravo anataka Charles. Bravo anataka Charles. Mimi nauliza, wakati Bravo amekuanga na Charles, hajakuwa anamtafutia studio. Mbona asiende kutafutana na Charles penye yako? Si yako na namba yake? Eh? Vile alikuwa ametumanisha Charles auwe Senior Dev na mambo ikaenda segemnege, mambo ikaenda kombokombo. Si Mungu alijibia tu maombi kwa mlango. Eh? Charles akabadilikia kwa mlango. Yaani Mungu alibadilisha akili za Charles kwa mlango. Wakati anataka Senior Dev ammalize, na Mungu akaingia ndani yake akambadilisha. Yaani Mungu amekuanga na yani wakati amekuanga kwa kina Bravo. Yaani hatujui hata saa zingine mtu anaweza fanya kitu hadi uanze kujiuliza kweli ameokoka? Kweli amewacha hiyo kweli? Ama anatupima? Hadi wa leo mafans wa Senior Dev bado hawajaamini Charles. Bado hawajaamini Charles kabisa. Wanaona ni kama commission. Wanaona ni kama Charles ya commission. Lakini mimi niwaambie, kwa video zangu zenye zilikuanga za wakati ule wa Charles alikuwa na join ile kikundi, nikawaambia Charles anaenda mission. Na huyo Charles mmoja huyo ndio atakuja kutupeleka wapi? Zanzibar. I once told you this thing. You have to believe some things. Oh. Mimi headlines zangu nikiandika huwa naandika za ukweli, naandikanga headline kulingana na kile kitu ambacho naongea. Ukiwatch video zangu za awali, pale penye Charles alikuwa anajoinia hiyo kikundi, niliwaambia Charles anaenda mission, na tena huyo Charles mmoja yeye ndiye atakuja kutupeleka Zanzibar. The moment alienda kule Zanzibar, amejua penye Mavingumu wako.
Huyo ndiye atakuja kutupeleka Zanzibar. Ndio hii imetendeka. Lakini mafans wa Senior Dev bado wako 50-50. Tuko 50-50. Hey, hatujaamini mtu anaweza badilika. Mnasikia Chelsea alikuwa undercover, alikuwa anafanya mission, alikuwa kwa mission. Hadi akaangusha mkubwa wa Bravo. Alikosa accident, alikufa kiajali. We, sisi hatujui. Unajua sisi tunaaminingi vitu kwa kamera tukiona kwa macho, lakini sisi tukiambiwa na mdomo hatujui. Anasema alisave nani? Ibrahim Mutuse hadi akapigiwa simu. Tutaongea tukiona Mutuse. Sisi tunapenda vitu online, vitu sawa sawa, vitu ambavyo viko kwa kamera. Kwa hivyo vile Mutuse ataingia, tutajua kweli Charles kwa mission. Na Charles alisema the moment unashika pesa ya nani? The moment unashika pesa zao, zako zinaanza kupotea. The moment unaguza pesa yao tu, wewe ndio vile umeingia, wamekuingiza, akili zako zimeenda kule. Sasa mimi nashangaa. Vijana wetu walitii amri ya kutofungua mlango. Yes. Bravo wamepata ujanja wakaingilia balcony. Yes, wako ndani ya studio. Ndio hao na shilingi 200,000 wanataka kupea nani? Akina Tycoon na Elvo. Hehe. Okay. Ni pesa tuliona. By the big, big, biggest, big, bigger, biggest mistake. The big, bigger, biggest mistake that Elvo made. Elvo made with the Tycoon, even the Tycoon. Elvo with the Tycoon. Why touch the devil's money? Elvo, ni tamaa gani ilikuingia ukashika pesa ya mavingumu? Ni tamaa gani? Unahesabu pesa ya shetani ya nini? Shetani amekwambia umsaidie kuhesabu pesa? Elvo, mbona unasaidia shetani kuhesabu pesa? Kwa nini uguze hiyo pesa? Vile waliweka hapo, mungeziacha tu hapo. Hata mungeguza ati mnasongeza, mnasongeza za nini? Wekeni tu vile waliweka, wacha zikae hapo. Wenyewe wachukue. Vile waliweka, don't touch. Don't touch. Don't touch that money. Devil's money. Unaguza kitu ya shetani, unamaanisha unashirikiana na shetani. Wewe. Siku ingine msifanye hiyo kitu. Elvo na Tycoon wakikuja na pesa, don't touch that money. Watu usiguze kidole, yaani nyama yako hata isiguze hiyo pesa. Hata kucha usijaribu shetani aweke kucha lako kwa hiyo pesa hivi anaguza. We! Uchawi is uchawi. Yaani uchawi is uchawi. Hata tunaweza rogwa hadi tuchoke. Yaani umeshairogwa hadi unazoea urogi. Hivyo. Yaani akina Elvo walirogwa hadi wamezoea urogi. Sasa wanaona kama urogi ni kitu ya kawaida. So anything wanaweza ona, wanaweza guza hata kitu ya shetani. We. Na mbona mlale studio? Mimi nauliza, mbona mlale studio? Senior Dev anawalipa pesa. Na hata vile mlikuwa mnafungua mlango akawauliza kama kuna deni yenu, mkasema hana deni. Mi waulize Elvo na Tycoon. Hata basi si mjaribu kutafuta nyumba yenu tu ya watu wawili basi muishi ndani watu wawili basi. Mbona msirendi nyumba mnakaa ndani ya studio usiku, mnalala kwa studio? Ama Devu si Devu, Senior Dev amesema anawalipa pesa. Mbona msirendi tu hata nyumba moja basi, single room, rent single room, then mkae hapo hata wawili. Mshare share kulipa nini? Rent. Kama utawaambia 2,000, lipa elfu elfu.
Mnalala studio ya nini? Ah! Na mnajua tu hawa jamaa the moment tunachanga pesa wanakujanga studio. Yaani by now inafaa mkuwe mnajua the moment wameona tu pesa imechangishwa ndio wanakuja. So inafaa pia nyinyi mkuwe na makini, eh, sijui ni urogi unawafungianga pale ama shida inakuanga wapi. Mimi hata sihisi, hata sielewi. Na tulisema tusilalamike, lakini mahali nyingine inabidingi saa tena tuanze kulalamika tu fresh. Mm. Sijui nini imewafungia tu hapo studio, mnalalanga tu studio wakati ambapo mna uwezo wa kurendi nyumba, hata kama ni nyumba 3,000, kila mtu atoenge 1500. Yeah, you are on a, Senior Dev anawalipa mshahara. Mbona msirendi nyumba? Kama unaona ukirendi nyumba peke yako it's expensive, why can't you share? Ah, hata utalaumu kose kulaumu, tutafanya nini? Tuanze kulia? Hmm? Sasa mnaona kulaumu imeshindikana. Sasa tutaanzanga kulia tukiongea. Sasa ni kulia tukiongea, tunalia tunaongea. We, my God. Eh. Ah, ah. Hey, hey. Hii ni maajabu. Na Bravo, si uende utafute Charles penye mnakuanga na yeye. Si uko na namba ya Charles? Wakati ulimtuma auwe Senior Dev na mission ikafail. Eh? Si mbona usiende kumtafuta huko? Si uko, si unaweza nini? Unaweza mtrack penye yako. Uko na namba ya Charles. Mtrack utampata. Kwani Charles alikwamilia studio vile aliingia studio? Charles alikuja akagongewa pale kwa studio. Wewe Bravo wewe. Hiyo uchawi kesho hii itaisha, itaisha. Unaona hiyo uchawi umeekelea kwa mwili hiyo? Hey, we are just giving you a few weeks. Few weeks. Ngoja DJ Freddy kakue sawa. Tutakuwa tunakuonea view sasa. Tutaona upenye utakuwa na hiyo uchawi wako. Unaringa na uchawi. Wewe. Wewe Bravo wewe. Juu Bravo. Hey, very soon. Very soon utakuwa unaona mtu Senior Dev unakimbia mpaka kwa choo. Stupid man. Bye bye guys. Subscribe. Stay tuned. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Na kwa hayo yote tutakuwa washindi. Mateso ni ya muda tu. Kesho hii Senior Dev atakuwa na kunywa maziwa na asali akifurahia, maana atakuwa ameshinda vita, vita ambavyo vimechukua muda mwingi, vita ambavyo vimechukua almost 1 year, but kesho hii within months Senior Dev atakuwa anarudisha ile smile yake ya kitambo, si namna hiyo. Bye bye, see you later.